Na tukisalia katika kaunti hiyo ya Nakuru ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kuunga mkono azma ya urais ya kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi mkuu ujao. Rais Kenyatta amesema kuwa safari ya kuingia Ikulu haitaki pupa na mihemko ya ujana inayodhihirika kwa sasa.
Ni katika kaunti ya Nakuru ambapo kwa mara ya kwanza Rais Uhuru Kenyatta alifichua yule anayependekeza kuchukua usukani wa kuongoza nchi atakapostaafu Agosti mwaka ujao. Sifa aliyoashiria Kenyatta zilipendelea kinara wa ODM Raila Odinga.
Kuja waambie huyu ni mzee hafai, tunataka kijana. Mtu anachagua na bongo bana, mtu achagui na eh? Uongozi uko hapa eh? Sio uongozi, sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja eh? Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara.
Kwa muda, naibu wa rais William Ruto amekuwa akimenyana na Raila Odinga katika majukwaa ya siasa za kuurithi urais kutoka kwa Kenyatta mwaka ujao, kiasi cha kutia doa uhusiano kati ya Ruto na bosi wake rais.
Na degree.
Na kwa mara nyingine Rais Kenyatta ameonekana kuzikashifu mbio mbio za naibu wake katika kampeni za urais alizoanza mapema.
Lakini vijana, kwa heshima, fikirieni na musikimbie, musikuje na speed. Speed inaangusha jameni. Afadhali pole pole na ufike pahali ambapo ulikuwa unaenda.
Kinara wa ODM Raila Odinga ameshikilia kuwa amejipanga kusonga mbele, huku naibu wa rais ambaye alikuwa katika eneo la Ukambani Jumatano hii akishikilia kuwa yeye pekee ndiye atawezana na Odinga katika kinyang'anyiro cha urais.
Watu wa
So I'm inviting people to come to Nairobi on the 10th of this month when we are going to talk about Azimio la Umoja ya watu wa Kenya.
mtu ya kitendawili amesumbua nyinyi miaka nyingi. Mimi ndio dawa yake, mimi ndio najua vile ya kufanya na yeye. Hiyo mambo yake ya sijui kitendawili, ria, TV nini nini, hii hapana, hakuna hiyo story. Sasa tumemaliza.
Hatua hii ya Rais Kenyatta itazua mjadala mkali kati ya wafuasi wa naibu wa rais na wafuasi wa Odinga kuelekea mwaka ujao. Vincent Oduor, NTV.